TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Enyi waja wa Allah, nalotaka kuambia kunako siku ya leo, katika ardhi hii unayoiona hakuna nchi inayoitwa Israeli. Hapa duniani hakuna nchi inayoitwa Israeli. Nchi ya Israeli hakuna, ulimwengu mzima hakuna, isipokuwa tunalolitambua sisi Waislamu, kuna mtu anaitwa Israeli, kuna mtu anaitwa Israeli. Man huwa Israeli? Israeli ni nani? Huwa Yaqub ibnu Ishaq ibnu Ibrahim. Israeli ni Yaqubu mtoto wa Ishaqa mtoto wa Ibrahim, mtoto yani mjukuu wa Nabii Ibrahim ndiye anayeitwa Israel. Na maana ya Israel, maana yake ni mja wa Allah. Wa hadha Yaqubu, huyu Nabii Yaqubu ambaye yeye ndiye aliyekuwa na jina la Israel, alikuwa na watoto 12 ambaye aliyewazaa hawa watoto 12. Miongoni mwa watoto wa mwisho akiwa Nabii Yusuf pamoja na Binyamin. Hawa watoto 12 ndiyo wanaitwa Banu Israil, watoto wa Israil. Maana yake watoto wa mja wa Allah, watoto wa Yaqubu. Yaqubu ndiyo Israil, lakini hakuna nchi inayoitwa Israil. Kwa hivyo kwa sisi Waislamu, matatizo yanayotokea, hakuna vita ya Israeli na Palestina, hakuna, kwa sababu nchi ya Israeli haipo. Nadhani jambo hilo tumelisikia na tumelielewa. Banu Israil, watoto wa Israil ni watoto wa Nabii Yaqub, kwa kuwa Yaqub ndiyo Israil, na yeye alizaa watoto 12, na katika hawa watoto wake aliyeishi nao sehemu inaitwa Kanaan. Kanaan ndiyo Palestina. Na aliyeishi nao vipi? Aliyeishi nao kwa sababu babu yake Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, asili yake yeye ni mtu wa Iraq. Asili yake ni mtu wa Iraq. Maisha ya Iraq yalipomshinda Nabii Ibrahim, alitoka Iraq na mke wake Sara, wakaenda kuomba hifadhi, wakaenda kukaa sehemu inaitwa Kanaan. Hii sehemu ya Kanaan ndiyo inaitwa Palestina. Na wakati Ibrahimu alipokwenda, aliwakuta kuna watu, na wale watu ndio waliyempokea. Wale watu waliyempokea ndio wanaitwa Wafalestina. Wakampokea Nabii Ibrahim. Maisha ya pale yakawa tena mazito upande wake yeye, akaona hana la kufanya, afadhali yende Misri. Akahama tena yeye na mke wake, bimaana kwamba maisha yalimpendeza, lakini palikuwa ukame, ukame ukawa mkubwa. Akatoka akaenda Misri. Kwenda huko, alipofika Misri, yaliyotokea hatuna haja nayo kwa sababu hayamo katika hutuba yetu. Yaliyomtokea, alipewa mali. Mali alizopewa alipewa na mfalme wa Misri, na katika kupewa mali kwa matokeo yaliyotokea na mkewe Sara akawa amepewa zawadi ya kijakazi ambaye atakayemsaidia mambo ya kazi, ambaye jina lake ni Hajar. Kwa hivyo Ibrahim alikwenda yeye na mke wake, alikwenda hana kitu, aliporudi akaja na mali, akaja na mke wake na kijakazi, wakarudia tena Kanaani, kwa sababu aliwaona wale watu wa pale Kanaani walikuwa ni wastaarabu, Walikuwa ni watu wema, walikuwa ni watu wazuri. Matatizo tu ilikuwa ni ukame, matatizo ilikuwa ni shida, na Ibrahimu alikuwa muhamiaji. Ibrahimu aliporudi mara ya pili, akarudi ana mali, akarudi ana pesa. Alipofika pale Kanaan, ambayo ndiyo Palestina ya hivi sasa unayoiona, akafika ananunua ardhi, akanunua ardhi kwa wale wa Kanaan. Aliponunua ardhi, ikawa ni ardhi yake yeye ya kukaa, na kwa malengo ya kwamba kila atakayetoka upande wake atakuwa nakaa kwenye ardhi hiyo. Ardhi ikawa kubwa aliyoinunua, akawa anaweka mifugo yake, akawa anaweka vitu vyake, mpaka Allah alipomjaalia akamzaa mwanaye wa kwanza Ismail, akampeleka Hijazi, akamzaa mtoto wake wa pili ambaye ndiyo Ishaqa. Ishaqa naye akaishi pamoja na Wakanaani, lakini akaishi kunako ardhi ya baba yake ambayo aliyoinunua, aliinunua kwa wanani? Kwa Wafalestina. Wakakaa na Ishaqa akazaa watoto wawili ambao ni tauamaini, mapacha. Wa kwanza akawa ni huyu Yaqub, wa pili hatuna haja naye kwa sababu tunamtafuta huyu Yaqub. Tuko tunataka tuchimbe sehemu ya Palestina, tuitafute Israeli iko wapi na kiini cha hii vita. Waislamu tunapenda kupotea sana katika sehemu ya historia, na ndiyo watu wanatupotezea. Yaqub alizaliwa, lakini mapenzi kwa baba yake yalikuwa ni madogo. Mapenzi makubwa yalikuwa ni kwa mama yake. Mama yake akampeleka Yaqub akaenda kulelewa ujombani. Alipolelewa ujombani, Yakubu akakuwa ujombani kwake. Alipokuwa ujombani kwake, akaoa wanawake wawili, akapewa na vijakazi wawili, akawa na wanawake wanne. Alipokuwa na wanawake wanne, hawa wanawake wanne ndiyo waliyemzalia watoto 12 wanayoitwa Banu Israil, maana yake Banu Yaqub, watoto wa Yaqub. Hawa watoto wa Yaqub, watoto 12, ambaye mtoto wa 11 ni Yusuf na mtoto wa 12 ni nani? Ni Binyamin. Yaqub alirejea kuishi kwa baba yake ambaye ni Ishaq. Ishaq mtoto wa Ibrahim, ambaye anaishi katika ardhi ambayo babu yao aliyewanunulia, lakini kirasmi sio wenye asili ya hapo. Wenye asili ya hapo wapo. Wenye asili ni wanani? Ni wale ambao Nabii Ibrahim aliyowanunulia eko ardhi. Asili ya Ibrahimu ni mtu wa Iraka. Yakubu akaishi hapo. Nadhani katika historia mnaelewa mambo yalipokwenda kwenda, watoto 10 walifanya mbinu ya mtoto wao wa 11 ambaye ni Yusuf, wakamchimbia kishimo, tusendi huko, akaokotwa na watu wa Misri, wakamtoa ndani ya kisima, wakampeleka kuishi Misri. Alipofika kule akaishi ndani ya nyumba ya kifalme. Matokeo yalipotokea, akawa mkubwa, akaenda jela, akatoka jela, akawa waziri mkuu. Historia mnaifahamu. Hatutaki huko, tunataka sehemu ambayo Yusuf alipojuana na ndugu zake, kuna kauli aliyotoa, akawaambia wale ndugu zake waliokwenda kule kutafuta chakula, akawaambia nendeni Mkamlete baba yenu na ndugu zenu nyote, naomba mje huku, mna matatizo. Nabii Yaqub na wake zake waliokuwa hai na watoto zake 12 na wajukuu zake wote wakang'oka tena wakaenda Misri, wakaiacha Kanaani ilivyo, Wafalestina wakabakia walivyo. Nadhani hapa utafika, unaona Yusuf akawapokea wana wa baba yake na baba yake. Ile ndoto aliyoiota utaiona, wote wakakaa Misri. Walipokaa Misri walikaa kwa amani na usalama wakati Nabii Yusuf alipokuwa hai, lakini maisha yanabadilika. Yusuf alikuwa na mwanzo na akawa na mwisho. Ikafikia kipindi Yusufu akafa. Wale wa Misri wa kipindi hicho wanaelewa kwamba huyu ya Nabii Yaqub siyo mtu wa hapa Misri, na Yusufu japokuwa katuongoza siyo mtu wa Misri. Baada ya Yusufu kufa, wale watu wa Misri walifika wanawageuza wale wana wa Israeli kuwa watumwa wao, wakawa watumwa, wakateswa, wakafanyiwa mabaya, wakafanyiwa mazito, wakafanyiwa mambo aina mbalimbali, mpaka Allah tabaraka wa taala akamteremsha mtume miongoni mwao ambaye ni Nabii Musa kwa lengo la kuja kuwaokoa wana wa Israeli. Wana wa Israeli ni wale wana wa Yakubu ambao Misri wamekuwa watumwa, wanapewa kazi ngumu, wanaadhibiwa, wanafanyiwa mabaya, wanafanyiwa mazito aina mbalimbali. Nabii Musa akaja kwa lengo la kuwaokoa, lakini walikuwa makaidi, walikuwa wajeuri, walikuwa na kiburi kwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Upande mmoja walikuwa watiifu kwa wale ambao wanewafanya kwa watumwa. Uko hatutaki. Ilipofikia kipindi Nabii Musa anawaokoa, aliwaambia twendeni tukaingie ardhi takatifu, ardhi ya Palestina. Wakagarariza, wakakataa wale wana wa Israeli. Walipokataa wakalaaniwa, wakatapakaa duniani. Adhabu ikazidi kuwa adhabu, matatizo yakawa matatizo. Kwa hivyo Nabii Musa akatoka, hawajaingia wapi? Palestina. Wakatapakaa ardhi mbalimbali wale wana wa Israeli.